Hapa Tanzania ukimwondoa ALLY Kamwe. Nyota hiyo kaka, hiyo nyota hiyo. Mimi ndio msemaji ambaye nimepata makombe mengi zaidi katika kipindi kifupi nilichofanya kazi. Alhamdulillah. Hayupo msemaji. Wewe mbona unanikatisha nikijisifia? Ali Ali. Hayupo mwingine katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania aliyepata mafanikio haya. Ni mimi peke yangu. Jamani, msubiri miaka 90 ifike, semeni. Semeni jamani, kale katoto ambako mlisema hakawezi kazi ndio kameweka rekodi. Nyota hiyo. Nyota hiyo.
Unataka kusemaje?
Watu walisema kwamba huyu mtoto hawezi kazi, nyota hiyo. Alhamdulillah. Taondoka mimi Yanga nikiwa nimefunga hiyo rekodi na sioni kama kuna kiumbe kingine kitakuja kusogelea hilo jambo. Sioni mimi hapa karibuni. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Masanza akapata medali yake moja ambayo Yanga hawakushiriki. Na nilimwambia mashindano ambayo Yanga hayupo hilo ni bonanza. Sasa amekuja kucheza mashindano hapa yeye na chukuchuku. Alafu kachukua ubingwa Masanza anasema na mimi na medali nyingi. Ah, Hussein. Nikacheza bonanza lake ile. Karibu ndugu yangu.
Hali tarehe 19 mna mchezo dhidi ya Mashujaa na tarehe 23 pia mnatakiwa msafiri kwenda Misri kucheza na Al Ahly. Mpangaje kukabiliana na ratiba kama hii, lakini pia mnatarajia kuondoka lini?
Swali zuri, nilikuwa naukatisha bahati mbaya tu ndugu yangu. Kuna swali zuri kabisa. Tuna mechi tarehe 19 dhidi ya Mashujaa na mechi hii kanuni itachezwa hapa KMC Complex ambao ndio uwanja wa nyumbani wa Young Africans Sports Club. Baada ya hapo patakuwa pana siku moja ya recovery kutoka kwenye mechi. Mwenyezi Mungu atujalie kwa tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Semeni basi amini jamani.
Amin.
Hata hili tukuliombea dua Yanga na Mashujaa mnakuwa wazito. Tunatuombea na Al Ahly kweli nyie. Tupate matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Baada ya hapo tarehe 21 tutasafiri kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania kuelekea Misri. Mechi inachezwa Alexandria, eh? Si umeona eh? Haichezwi mjini pale, inachezwa Alexandria. Kwa hiyo tutaondoka tarehe 21 na uzuri tumepata ndege ya moja kwa moja kutoka hapa Tanzania mpaka Egypt. Kwa hiyo ni masaa kama 5 tu hivi tutakuwa tumefika, alafu tutafanya hiyo safari kidogo ya basi. Baada ya hapo tutakuwa na siku moja ya kufanya mazoezi hiyo siku ya tarehe 21 tutakayofika, alafu tutafanya mazoezi mengine ambayo kaundu mazoezi ya mwisho tarehe 22, alafu tarehe 23 tutakwenda kucheza mechi. Kwa hiyo sisi tuko tayari na hilo jambo na ratiba yetu ndio iko hivi. Ila kwa sasa hivi ni vyema wanayanga wakafahamu hizi mechi mbili hizi ni mechi zilizofuatana na zinaweza kuwa mechi muhimu kwenye hatima yetu ya kwenda hatua ya robo finali. Tuwekeni nguvu pamoja, tuiombee dua timu yetu na inshallah tutapata matokeo mazuri. Yanga sasa hivi niliwaambia wenzenu kule Zanzibar, Yanga ndio timu pekee Tanzania inayosafiri kwenda nchi ya Waarabu na Watanzania wakaomba dua kwa Mungu wajalie Yanga waende warudi salama na wapate ushindi huko. Tukaamini dua yao kweli inakwenda kusikilizwa. Lakini ziko timu nyingine zitaondoka hapa zitakwenda kwenye mataifa ya Waarabu na Watanzania wataomba tu Mungu ajalie warudi salama hao. Basi Tarehe 21.
Tarehe 21.
Au ushaandika? Au uko chapu? Bado tumemaliza eh? Basi nawashukuru sana. Sasa hii interview ya bwana mdogo
Anahusishwa kwenda kwa mkopo Singida Black Stars.
ambaye nyie mlikuwa mnamuhusisha.
Ndio, sisi tulikuwa tunamuhusisha kutoka kwenye vyanzo ambavyo vilitudanganya.
Msijitoe bwana. Mkasema Doumbia amegoma. Okay.
Sasa tumemuona hapa kwenye mazoezi.
Vyanzo visivyo na hofu ya Mungu.
Kwa hiyo na mimi nikakaa nikafikiria kitu kimoja, nikaona hapa kama wachezaji wa kimataifa wanakuwa wengi sasa, kama akiwa Mohamed Doumbia.
Huyu umechelewa mahojiano eh?
Alichelewa, alichelewa, alichelewa.
Majibu yote hapa. Utachukua material hapa.
Tutamsimulia.
Atasikiliza vizuri.
Kama umejibu sawa.
Au ndo simu yako nataka tu upate.
Kama umejibu sawa.
Nimeshalijezea hilo mwanzoni.
Ali, nimeona taarifa Ahmed Ally anasema hawezi kuwapongeza kwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Labda mpongezane wenyewe. Unadhani ni kwamba imewauma ama?
Sasa Ahmed ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake. Yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze. Hapana. Sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao na sisi tunaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu. Amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao. Si ndio bana? Kasema hivyo eh?
Yapo tu kama yatakuja yatakuja.
Kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu.
Yatakuja.
Basi ndio timu. Unajua kila timu ina malengo yake.
Wewe rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani anasema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana sasa mambo hayo mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo ameyazungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwa hiyo ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule kikosi chetu kile cha Arusha inaitwaje kile?
Kile
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4 na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambie hili kombe sio Kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level.